Mheshimiwa Waziri, jumla ya wagonjwa wote au kuwa na visa vya maambukizi ya ugonjwa wa surua imefikia hadi juzi ilikuwa 921 hadi tarehe ya juzi, ambao kwa kipindi cha Septemba 2022 hadi Februari 20,
Kwa miezi 5.
kwa miezi mitano. Kwa hiyo aidha jumla ya vifo 12, vifo 12, vifo 11 vimetokea kwenye ngazi ya jamii na kifo kimoja kilitokea kwenye kituo cha afya.
Siwezi kukaa watoto wanafariki kwa ugonjwa ambao tungeweza kuzuia. Hapa nimekuja jana, nimeingia jana Dar es Salaam mpaka saa 6 usiku jana niko ofisini. Lakini nimesema lazima niende Katavi. Lazima niende Mlele. Tukakae tulizungumze hili jambo. Lakini kubwa tuweke mikakati ya pamoja. Inaumiza, yani watoto, unajua Mungu, tusiseme kazi ya Mungu. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa maarifa, Mungu ametupa nipe Biblia inasemaje Mheshimiwa Kapofi vingi? Akili, maarifa na nini? Na utashi wa kujisaidia. Tusimsingizie Mungu. Tusimsingizie Mungu kwa mambo ambayo tungeweza kujiokoa. Kwa hiyo hapa dawa ni kuwachanja watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Ni lazima watoto wote wa chini ya miaka 5 tuwape chanjo ya surua. Wapate dozi ya kwanza, wapate na dozi ya pili. Tusiwalaumu wazazi, na sisi sio Tanzania, dunia nadhani ni changamoto tumeipata. Mimi juzi nilikuwa Ethiopia, tumeona sio Tanzania, ni dunia nzima chanjo za routine immunization zimeshuka kuanzia mwaka 2019 kwa sababu ya uviko 19. Lakini ya pili, uzalishaji, wanaozalisha wenyewe wanazalisha kidogo, lakini pia ndio hata na nyingine na sisi wenyewe usimamizi. Kwa hili dude wala sio, nadhani mkifuatilia hata social media page zangu, it is an agenda ya Afrika nzima kwamba routine immunization tumeiumba Afrika kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo sasa tuendeni. Kwa hiyo mimi ninachotaka mnitengenezee mpango. TAMISEMI pia wako hapa, Wizara ya Afya na mkoa. Tengeneze mpango, tuna watoto 196,000 wote tunawachanja. Tuwekeni kama ni zoezi la wiki moja mkoa mzima, na kwa sababu sasa hii chanjo sio ya matone, huwezi kutumia watumishi wa afya ngazi ya jamii. Lazima tutumie wataalamu wanaoweza kuchoma sindano.